Oa, hilo jukumu lako wewe.
Sio jukumu langu, jukumu letu wote.
Abiria wako.
Hicho ndo ninachokikumbuka.
Pole sana Morata.
Asante. Lakini ninafurahi tu umerudi tena katika maisha yangu, na nimerudi tena kwenye hali yangu, na umerudi kwenye hali yako.
Kikweli Morata, binafsi nakupenda sana tena sana, yaani ninapokuwa na wewe karibu hivi najisikia raha. Hata mimi kipindi nipo huko nilipambania sana penzi lako.
Mm.
Kipindi kile na kina Leki. I say.
Kweli.
Yeah.
Lakini aliamua kujiua mwenyewe.
Ah, siku zote hakuna marefu yasiokuwa na mwisho. Na wanakuambia kwamba ukiua kwa upanga na utakufa kwa nini?
Kwa upanga.
Kwa mimi ninachoshukuru nimebaki na Morata wangu. Mambo fresh. Yo.
Lakini vipi kuhusu mkeo mwenza? Itakuwaje?
Kwani unahisi itakuwaje?
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Mama, mama, nakufa mama.
Kiukweli najutia sana nafsi yangu, nipo kwenye wakati mgumu sana.
Doni. Doni.
Doni vipi?
Fresh.
Doni vipi?
Ah, fresh.
Oh, vipi?
Ah, poa, karibuni.
Doni, wala usiwaze sana wala kutoa machozi, si ndio hivyo Tilo?
Kikweli haina haja wewe ya kutoa machozi hivi. Wala hata haina haja tena kabisa wewe kuanza kuwaza, kufikiria. Yametokea yale tayari yameshatokea. Na isitoshe Mtatago yule ameshakuwa shemeji yetu. Tutaongea naye, tutaongea na mdogo wetu Morata, haya mambo yataisha. Nadhani kila mtu hapa atakaa kwa amani kabisa.
Sawa, lakini kiukweli John na Tilo, mimi nipo kwenye wakati mgumu sana. Kwanza najutia kwa kile ambacho nimekifanya. Matokole, ndio maana nipo kwenye hali hii kwa sababu ya msongo wa mawazo na kujutia. Nashindwa kujua hata sura yangu utaiweka wapi. Na isitoshe kama mnavyofahamu, mimi ni mtoto wa mwenyekiti. Nimemfedhesha baba yangu. Kwa hiyo kiukweli sipo sawa na ndio maana nikuta kwenye hali hii. Lakini kwa sababu mmenihakikishia, sawa.
Mtatago ameshakuwa shemeji yetu. Tutaenda tutazungumza naye, haya mambo yataisha kabisa. Kila mtu atakaa kwa amani. Na isitoshe mshikaji aliyekuwa anasababisha varangati hili tayari tumeshampoteza. Sijui unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ondoa wasiwasi kuhusu hilo.
Yalopita si ndwele, tugange ajayo. Haina sababu ya wewe kuwaza sana, ni kama alivyozungumza tu ndugu yangu hapa.
Sawa sawa.
Sawa.
Basi poa.
Sawa.
Doni, tutabonga na mshikaji, kila kitu kitaisha.
Basi poa.
Sawa.
Tuko pamoja.
Siwaze sana. Matokole.
Naam.
Moja mwanangu.
Sawa.
Kwa hiyo si tuakiingia.
Eh, haina noma.
Sawa sawa.
Sana. Matokole.
Yeah. Vipi?
Ah, mimi nafikiri hapa si swala la kumwamini mtu. Japokuwa amezungumza mambo mengi hapa na nimewakubalia, lakini si swala la kumwamini mtu.
Hawa unajua hawa ni mashemeji. Yule ni dada yao. Kwa hiyo wao yani wao wako kinyumba nyumbani tayari. Kiufupi wao wako kwenye usalama wa kutosha. Vipi kuhusu upande wetu sisi sasa?
Matokole, hapa nitakuwa tufanye kitu.
Yaani hapa kama vipi tusepe?
Basi fanya hivyo. Tusipoteze muda, wakati ndio huu.
Poa. Nenda kusanya nguo tutembee.
Mapema.
Chapu.
Rafiki yangu, pole sana kwa kufiwa na kaka yako.
Asante, nimeshapoa.
Hivi hapo nyumbani sasa hivi unaishi na nani?
Siishi na mtu yeyote, ila shangazi aliniambia kuwa atakuja anichukue tukaishi mjini.
Ah. Hivi unawafahamu waliomfanyia ubaya Mtatago?
Mimi ninachofahamu waliomfanyia ubaya Mtatago na kakaangu yumo, lakini wao wengine wote siwafahamu. Vipi? Kwani unawafahamu?
Ah, shoga yangu ni story ndefu. Sije tukakutwa hapa tunaongea ikawa kesi kwetu tena.
Zungumza tu.
Waliofanya hivyo ni Joni, Tilo, Matokole pamoja na Doni.
Doni?
Ya, vipi? Kwani unafahamu?
Doni.
Doni! Doni!
Doni, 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 Doni nani? Mbona anakimbia? Shida nini? Na wewe tena?
Baba, shikamoo.
Marabu, nenda.
Naenda kufua mtoni baba.
Wewe unajua nyie nimeshasikia. Ndio maana kuna mtu mmoja amekuja sema Don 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 Don. Wewe. Ah, rudisha begi nyumbani. Fanya haraka. Enosi, kumbuka mimi ni baba yako. Lakini mwanangu, kwa nini unakuwa mtoto ambaye uko nje ya maadili? Inafika sehemu mwanangu unashindwa kujua kwamba mimi ni mzazi wako. Nina imani kabisa kwamba kuna tukio limetokea, lakini ndani ya tukio lile, kumbuka wewe unahusika. Kijana tu kama kujinyonga. Ni kwa nini umeanza magrupu yasiyokuwa na mpangilio?
Baba, naomba unisamehe.
Ni kweli ulihusika?
Ndio baba.
Kipindi tunakuwa sisi sio kama kizazi mlicho nacho nyie. Sisi wakati tunakuwa, serikali ilikuwa mbali. Unaweza ukafanya tukio serikali ikapotezea kabisa. Lakini leo hii kumbuka, serikali umeanza kuishi nayo mtaani. Mimi ni mwenyekiti ambaye ni baba yako, manake serikali imeanzia nyumbani kwenu. Sasa hivi unategemea kwamba serikali itaendelea kuwa kimya au itaendelea kuwafuatia chini kwa chini? Kwa sababu hata kama mtu hataki kesi, lazima serikali ijue kwamba hivi bwana huyu waliosababisha akajinyonga hapo wapi? Kwa nini msikamate?
Baba, kikweli mimi naomba nikutake radhi. Naomba unisamehe sana babangu. Kiukweli na kuahidi baba, siwezi nikawa mtu tofauti na vile ambavyo unavyotaka. Baba, najutia sana makosa niliyofanya, lakini pia naomba nikuahidi babangu, siwezi nikarudi kwenye vile ambavyo hautaki baba. Baba, nakuahidi nitakuwa mstaarabu. Baba, nitakuwa mtoto mwema. Siwezi kuwa mtoto bila baba.
Sawa. Je, unaweza ukaepukana na grupu ulionalo?
Baba, nakuahidi kiukweli siwezi nikatembea na kundi lolote ambalo baba halitokuvutia wala ambalo litakuwa sio kundi ambalo ni staarabu la kuniweka kwenye mstari sahihi. Na kuomba babangu nisamee.
Ninakuomba kitu kimoja. Kama utarudi katika hali ya utoto, hali ya kujua kwamba ninaishi na familia, babangu ana sifa gani ndani ya kijiji? Bangu unavuta?
Baba, sivuti bangi.
Morata,
Niambie.
Sehemu hii huwa inanikumbusha mbali sana.
Ni sehemu nzuri. Unajua hata mimi huwa nakaa nawaza, ni kwa nini ulichagua sehemu kama hii?
Ni sehemu ambayo imetulia, kuna upepo mzuri na hamna watu ambao wanapita pita sana hapo. Wewe si unaona eh?
Naona, lakini kuna muda wao wanapita. Vipi kwani?
Yaani pasipo mawani sioni vizuri. Yaani si kama vile upepo unapiga sana, alafu macho yanawasha. Si unajua bado sijazoea. Kwa hiyo
Morata, habari yako?
Shikamoo kaka.
Marahaba. Mtatago, tunaweza tukazungumza kidogo?
Bila shaka nyie zungumzeni tu.
Tumekuja hapa kwa lengo moja tu, kuomba msamaha kwa yale yote yaliyotokea dhidi yetu, kwani tumegundua tumekosea sana, na sisi hatukupaswa wewe kukufanyia hivyo. Naomba utusamehe sana Mtatago. Morata, tumewakoseeni sana ndugu zangu. Kiukweli hatukupaswa sisi kufanya hivyo, hatukupaswa kutenganisha upendo wenu. Tupo hapa wadogo zako, kaka zako, kwa ajili ya kuomba msamaha tu, ili maisha mengine yaendelee.
Hivi kaka, toka mmefika hapa mnaomba msamaha kwa Mtatago, mnaomba msamaha kwangu. Ni kosa gani hilo kubwa ambalo mmelifanya mpaka mnaliombea msamaha? Au kuna nini kinaendelea mpaka naona na Mtatago naye analia?
Morata, miongoni mwa watu ambao mimi walinifanya kuwa kipofu, hawa nao wanahusika.
Kivipi? Wanahusikaje?
Hawa kaka zako Chilo na John akiwemo Leki pamoja na kaka wawili nisiowafahamu walinikuta bondeni wakanipiga na wakanipeleka sehemu ambayo mimi sikuifahamu. Walinipiga sana kule Morata, walinipiga sana, wakanimwagia na tindikali. Hao wanajua, na ndio maana nimekuja kuomba msamaha hapa.
Tino, kwa nini mmefanya hivyo mtu asiyekuwa na makosa na nyinyi? Kwa nini mnaenda kumfanyia hivyo mtu asiyekuwa na makosa na nyinyi? Kwa nini? Kwa nini mmemtendea mtu asiyekuwa na matatizo?
Morata, Morata, we Morata, Morata, naomba nisikilize, nisikilize. Morata, oh, nisikilize, nisikilize, nisikilize. Sawa. Chilo, John, mimi nimewasamehe. Morata, naomba nisikilize. Sikiliza, hata Biblia imeandika samehe 7 mara 70. Nimewasamehe kutoka moyoni mwangu. Morata, Morata, basi. Usijali, usijali, basi, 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 basi.
Usijali.
Mtoto umepitia shida nyingi kwa sababu yangu.
Usijali. Morata,
Niambie.
unajua mambo yanabadilika sana eh?
Kwa nini?
Hivi unakumbuka hii miti ilivyokuwa midogo?
Nakumbuka. Siku zinaenda.
Ah, sana.
Mbona wewe umekuwa? Kwa nini miti siku?
Siku zinaenda sana. Mama lakini vipi, anaendelea vizuri?
Mama yupo vizuri.
Baba
hajambo kabisa.
Oya. Oya. Oya.
Mtatago. Vipi, mbona ghafla tena mnaanza kukimbizana? Shida nini?
Unajua Morata, yaani huyu jamaa ni miongoni mwa wale walionifanyia mimi ubaya.
Huyu naye anahusika?
Ndio. Na ana bahati. Yaani ningemkamata.
Lakini Mtatago, si tumemaliza kuyaongea haya mambo yameisha. Kama John na Tilo umemsamehe, na huyu pia msamehe. Maana ukisema uyaanzishe tena, mimi nahofia kukupoteza. Sitaki kukupoteza tena. Furaha yangu ni wewe.
Nimekuelewa. Asante. Minza, hivi haya maneno unayozungumza yanatoka moyoni au?
Ndio Mtatago.
Anachokiongea Minza yupo sahihi. Minza amekuwa ni mtu muhimu sana kwako, na sio kwako tu. Hata mimi pia nipo tayari kuwa mke mwenzie na Minza.
Minza, ni kweli umeridhia hili?
Ndio Mtatago. Mtatago, unanipenda kweli?
Ndio nakupenda, lakini mimi nawashukuru sana wake zangu, na amani yangu mimi ni kuwaona nyie mkipendana, yaani mkiishi kama tunavyoishi sasa hivi. Lakini pia nikushukuru sana Minza kwa ukarimu wako, na kushukuru sana binafsi, umenisaidia mengi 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 ambayo kiukweli sioni hata nitakulipa kwa kipi. Vuta picha yote ambayo umeyapitia kwetu sisi ni mambo ambayo kikweli yanahitaji mwanamke ambaye ana utu ndani yake. Kwa hilo nikushukuru sana Minza. Lakini pia Morata, ninakuomba sana umpende dada yako Minza, kwa sababu huyo unayemuona ndiye mwanamke pekee ambaye alisababisha sisi tukatoka hapa na kukufuata wewe wapi? Kijijini. Lakini pia alikuomba kwa mambo mengi, ikiwezekana uje hapa tuishi kwa pamoja bila kinyongo chochote. Kwa hilo mimi nakushukuru sana na niseme Mungu atakulipa. Morata, nawe pia nakushukuru sana
Kwa kunivumilia kipindi chote kile. Najua umekutana na mengi matatizo. Lakini hukukata tamaa mpaka leo Morata kidogo naona Mungu kasaidia. Lakini naamini tayari, si ndio? Ushachukua vipimo eh? Tutazungumza baadaye. Sina cha kuwalipa, lakini Mungu atawalipa zaidi. Kwa kusema hivyo niseme tu kwa siku ya leo nataka niwafanyie surprise. Ha? Na surprise yenyewe ni kwamba leo hatutapika chakula. Tutaenda zetu tukapate chakula cha jioni huko. Najua mimi ni sehemu gani nitawapeleka. Kwa hiyo nafikiri mkajiandae sawa. Minza, mara moja changamka jamani. Basi nawasubiri, sifanye haraka.
Acha dunia iseme, siwezi kwenda mbali, moyo wangu mteke, Morata na kukubali.
Mi mwenyewe kiwete, penzi lako zoful hali, aloniteka ni wewe, mtatago na kukubali.
We Morata love, umenifika hapa, Morata we umenika kwa hapa.
We mtatago